All right, thank you so much, Clement Masombo, for that. Moving on, Kericho Governor Eric Mutai has suspended all pharmacists working in Kapkatet Sub-County Referral Hospital of alleged stolen drugs. Now, speaking at Kapkatet Hospital moments after launching two dialysis machines, Dr. Mutai said that he has ordered the CC in charge of health to send the officers home pending investigations. He at the same time urged the police to intervene, saying that those who will be found culpable will face the law.
Na sio kwa sababu hakuna dawa kwa hospitali. Dawa tunanunua kwa hospitali, lakini crooks wenye wako kwa pharmacy huko washa lete na kuunda pharmacies yao, private pharmacies around Kapkatet hapa na Litein. Tunaleta dawa kama serikali, tukishafika kwa hospitali wako na pick up tayari ya kuchukua dawa yetu. I have instructed the medical superintendent today that please let those officers proceed on suspension now and bring new pharmacists here by tomorrow. We will also call upon the police, na nashukuru Bwana OCPD tumekuwa naye hapa hivi. Ule mwenye amepatikana akiiba dawa yetu, huyo tutaweka kwa jela kidogo, ndio wengine will know that this is wrong. Kapkatet, ya kwamba nimeinstruct CEC wetu wa health, nikitoka hapa atabaki hii Kapkatet for the next 2 weeks, ahakikisha kwamba amenyorosha Kapkatet mpaka amesimama vizuri. Na kwa hivyo waziri, wewe tumekupatia jukumu. Dr. Cheruiyot, kazi nimekupea ni moja. Those guys who has been messing up here, let them proceed on suspension immediately. It cannot be, it cannot, wewe nyamaza kwanza, najua tunaongea na press. It cannot be that a hospital facility like this one, the biggest facility, iko na 2 antibacterial drugs, hata dawa ya minyoo ya watoto hakuna. Mama anakuja ataka dawa ya minyoo, enda nunua dawa ya minyoo. Dawa hata ya ulcer, enda kwa nunua kule. Hata Panadol. I mean, this is unacceptable and we must get back Kapkatet to work.